Namshukuru Mungu, mwaka mpya ile mguu ulikuwa unasumbua sana, nilikuwa nimepata matatizo. Baada ya kuwa unasumbua sana usiku sikulala, nikawa nimepelekwa hospitali Kilema. Baada ya Kilema wakasema waniwezi, wanipeleke KCMC. Jioni ile ile nikaenda KCMC. Nilipofika KCMC mguu ukaenda kupigwa x-ray. Wakasema kwamba mfupa umeoza, mguu unatakiwa kukatwa. Lakini kabla ya kwenda KCMC niliongea na mchungaji mmoja kanisani, nikawa nimeomba naye, na baada ya kufika KCMC niliongea naye pia tukaomba. Ile nimelala, kesho yake ndo natakiwa nikakatwe mguu. Ile mida ya saa 5 nikapelekwa tena kwenda kuangaliwa mguu. Namshukuru Mungu, cha ajabu nimeenda kupigwa x-ray, nimekutwa mguu ni mzima wala haujaoza popote.
Enda kupima, walisema mguu umeoza.
Ndio.
Wanasema mguu hauna tatizo tena.
Ndio.
Umeanza kuja mahali hapa kanisani kuanzia lini?
Mwezi wa 11.
Kuanzia mwezi wa 11.
Ndio.
Unaenda hospitali baada ya maombi unakuta mguu walisema unakatwa, haujakatwa tena.
Haujakatwa.
Na tangu siku hiyo hali ya mguu ikoje?
Tokea siku hiyo mguu hauumi tena.
Mguu haumi tena.
Ndio.
Unaweza ukainama na unaweza ukainuka. Maumivu hayapo tena. Ukitembea hakuna maumivu tena. Oh my God, mpe Mungu utukufu.